Watu 18 wameuawa nchini Burkina Faso baada ya washukiwa wa jihadi kuvamia hoteli moja inayopendwa na raia wa kigeni mjini Ouagadougou. Miongoni mwa waliouawa ni raia wa nchi nyingine ikiwemo Ufaransa. Vikosi vya usalama vilipambana vikali na wanamgambo hao kwa saa 7 mfululizo. Watu wengine 10 walijeruhiwa. Nchini Kenya, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewashauri watu wasiende kazini Jumatatu hii. Umoja wa Mataifa na serikali za kimataifa zinamtaka Raila kuwatuliza wafuasi wake na tafute suluhisho la mahakama kwa madai yake. Rais Kenyatta alitangazwa mshindi wa urais, lakini Raila anapinga akisema aliibiwa ushindi. Mwanamke aliyeuawa Charlottesville, Virginia aombolezwa. Marehemu aliuawa pale mtu mwenye siasa za itikadi kali aliendesha gari kwenye umati na kugonga watu wakati wa vurugu za waandamanaji waliopinga mkutano wa wazungu mafashisti nchini Marekani. Rais Trump amekosolewa kwa kutokemea kinaganaga ufashisti. Kule Pakistan, fataki na fashifashi zilitanda anga usiku katika maadhimisho ya miaka 70 ya uhuru. Agosti 14 ni siku kuu ambayo utawala wa kikoloni ulimalizika.